Karibu katika chaneli yetu ya Middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Ehe, hatimaye tumeumaliza mwezi wa nane, mwezi ambao ulikuwa na kashikashi kama zote, mwezi ambao tumeshuhudia matukio mengi makubwa, Alikiba na Samatta, ile mechi yao pale uwanja wa Mkapa, then tumeshuhudia watu wakiingia na helikopta kwenye Simba Day, tumeshuhudia pia watu wakiingia na kamba kama wanajeshi ndani ya siku ya Yanga kwenye kilele cha wiki ya wananchi, na matukio mengi kibao, show ya Alikiba kule mkoani Kigoma. So tumeshuhudia mambo mengi ndani ya mwezi wa nane, ulikuwa mwezi wa kashikashi kweli kweli, na waandishi wa habari tulihaha, macho yalikuwa juu juu. So right now tumeingia mwezi wa tisa na imani nawe pia umeingia kwa kishindo. Mwenyezi Mungu amekujalia kuingia mwezi huu ukiwa salama salmin, ukiwa na afya tele. Hata kama una maradhi hapa na pale yanakusumbua, isiwe chanzo cha furaha yako kuondoka, na usifikie hatua ya kumkufuru Mwenyezi Mungu. Mshukuru Mwenyezi Mungu kwa yote na utarejea kwenye hali yako ya kawaida. Sasa tumeingia mwezi wa tisa na inabidi tuiangalie mwezi wa tisa. Mwezi wa tisa bana, kuna taarifa imetolewa na Afro Nation, sio taarifa iliyotolewa mwezi wa tisa, sema wameikumbushia kwamba sasa hivi lile tamasha lao kubwa linalofanyika almost kila mwaka duniani, yasema mwaka huu 2020 kidogo waliahirisha kutokana na maradhi ya corona na wakapeleka mbele mpaka Julai 2021. Ili tamasha huwa ni tamasha kubwa sana duniani, huwa linafanyika huko nchini Ureno, na kwa mwaka 2021 wametangaza orodha ya wasanii wakubwa ambao wataenda kukiwasha katika tamasha hilo. Watashambulia jukwaa moja kwenye tamasha hilo litakalofanyika kwa siku tatu, kuanzia tarehe 1, tarehe 2 mpaka tarehe 3 ya mwezi Julai mwaka 2021, kumradhi, mwaka 2021. Orodha ya wasanii ni kubwa kweli kweli, ni kubwa sana sana tena sana. Mwaka 2019 pia tulitoa wawakilishi kutoka hapa East Africa, akiwemo Vivan Boy Rayvanny alienda kule kushiriki na alikiwasha kweli kweli. Sasa mwaka 2021, ngoja nianze kwa kuguna kwanza, cause hiyo list nilivyoiona sio poa jamani. Huwezi amini, Burnaboy ndani, bila kumsahau mtumbuizaji bora barani Afrika wa muda wote according to tuzo mbalimbali au website mbalimbali za mziki au TV mbalimbali za burudani, wanadai kwamba huyu ndiye mtumbuizaji bora barani Afrika wa muda wote up to now. Kutoka East Africa hapa hapa, mtoto wa nyumbani Diamond Platnumz pia atakuwepo kwenye tamasha hilo litakalofanyika kuanzia tarehe 1, tarehe 2 mpaka tarehe 3 huko Portugal, mwezi Julai mwaka 2021. Naomba nikusomee orodha ya wasanii ambao wametujuza watakuwepo kwenye hilo tamasha mwaka 2021. Naona hapa kuna mnyama mkali Burnaboy all the way kutoka nchini Nigeria, anamuona Busiswa, anamuona Davido, wasanii wote wakali ambao unawafahamu kutoka hapa barani Afrika watakuwepo. So namuona Davido pia kwenye orodha, namuona mnyama Dream Weekend, bila kumsahau Platnumz, Diamond Platnumz all the way kutoka hapa East Africa pia atakuwepo, bila kumsahau mkali kutoka huko nchini Uganda anaitwa Eddy Kenzo. Kitanuka kweli kweli. Eddy Kenzo na balaa nyie, msimchukulie poa. Lakini pia namuona kwenye orodha hapa anaitwa Fireboy, mnyama huyu tena mnyama kweli kweli, nadhani unalifahamu balaa lake, ana mahit kadha wa kadha yako mtaani, yani ameachia album siku ya juzi hapa. Bila kumsahau Mr Flavour pia atakuwepo, French Montana mkali pia atakuwepo, lakini pia Innoss'B kutoka DRC Congo atakuwepo, Kizz Daniel mkali kutoka huko nchini Nigeria pia atakuwepo kwenye tamasha hilo la Afro Nation litakalofanyika tarehe 1, 2 mpaka 3 ya mwezi Julai mwaka 2021. Kofi, lakini pia namuona hapa kwenye orodha nani, Mavado, namuona pia kwenye orodha Olamide, namuona pia kwenye orodha hapa mkali kutoka huko nchini Nigeria, mkali wa dancehall anaitwa Patoranking. Lakini pia namuona Popcaan, namuona Ricardo Banks, namuona Rema kutoka nchini Nigeria, namuona Rick Ross kutoka huko nchini Marekani, namuona Sauti Sol kutoka nchini Kenya. So tuna wasanii kama watatu hapo kutoka hapa East Africa. Tunaye Diamond Platnumz, lakini pia tunaye Eddy Kenzo na tunao hawa Sauti Sol kutoka huko nchini Kenya, watatuwakilisha vizuri kabisa wana East Africa. Lakini pia nikiendelea kuangalia orodha yangu, pengine Tukawapata kina Alikiba, kina Harmonize pia. Naomba tuangalie hapa, wanaweza wakawa chini huku. Namuona Sho Madjozi kutoka nchini South Africa, namuona Timaya, namuona pia nani hapa, WIZKID mnyama kutoka huko nchini Nigeria, lakini pia Yemi Alade kutoka nchini Nigeria namuona kwenye orodha hii pia. Jamani, na wasanii wengine kadha wa kadha, lakini hapa sasa simuoni Alikiba, simuoni Harmonize. Rayvanny alienda mwaka 2019 as I told you. So yeye hata asipoenda mwaka huu haina shida sana. So hapa simuoni Harmonize, simuoni Alikiba, I don't know why. Au wajuba hawajalijua vizuri balaa lake jamani, hawajajua kama mwamba anafanya balaa huku 255 mpaka anaingia na kamba kwenye uwanja wa Mkapa. Oino tuendelee kusubiria, huenda orodha wasanii wakaongezeka katika hiyo orodha, na tukapata wasanii wengine kutoka hapa East Africa au wawakilishi wengi kutoka hapa East Africa. Lakini kitu ambacho nilihitaji kujuza ndo hicho kwamba Diamond Platnumz, Eddy Kenzo pamoja na Sauti Sol kutoka hapa East Africa wamejumuishwa kwenye orodha ya wasanii ambao watatumbuiza jukwaa moja na Rick Ross jukwaa moja na mtu kama Dream Weekend jukwaa moja na wasanii wengine wakubwa kutoka huko duniani. Lakini pia kitu kingine ambacho kimetuvutia watu wengi zaidi ni baada ya kuona magwiji wa mziki kutoka hapa barani Afrika wakijumuishwa kwa pamoja jukwaa moja. Ninaposema magwiji wa mziki namaanisha msanii kama Burnaboy, msanii kama Diamond Platnumz, msanii kama French Montana, msanii kama Tekno, msanii kama Davido, just assume Davido, Burnaboy, Diamond Platnumz, WIZKID, Yemi Alade, wote jukwaa moja. Na kitu ambacho ulikuwa ukifahamu ni kwamba Davido na Burnaboy design fulani kama hivi hivi, alafu pia Diamond Platnumz na Burnaboy pia design fulani kama hivi hivi, ila wote watakutana jukwaa moja for the first time. Na kama unakumbuka katikati hapa kulikuwa kuna utofauti kati ya Diamond pamoja na Burnaboy baada ya Diamond kuibeza album ya Burnaboy inazungumzia Twice as Tall kwamba sio album kali na vitu kama hivyo. Lakini wote tarehe 1, 2 mpaka 3 mwezi Julai mwaka 2021 watakutana kwenye jukwaa moja, watashambulia, watapanda jukwaa moja. Sipati picha. Jina langu naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time. Usisahau kubonyeza hiyo button nyekundu iliyoandikwa neno subscribe. Utakuwa wa kwanza kupata habari zetu zote ambazo tutakuwa tunapakia hapa on time kabisa. Till the next time.
Ladies and gentlemen, make some noise for my brother WizKid!